Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla wameweza kupokea kundi la watalii 380 kutokea nchini China mkoani Arusha katika hoteli ya Mount Meru. Lengo ni kuzindua mradi wa kampuni ya TouchRoad International Holding Group ujulikanao kama Tour Africa.
We have very big confidence with the tourism industry in Tanzania. We have a planning to bring more than 10,000 tourists to visit Tanzania.
Kwanza nishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Imetusaidia sana sisi katika TTB kufikia hapa tulipofikia, kwa sababu utalii ni kutangaza.
I'm very happy. Before departure, Chairman of TTB come to China.
Kwa jinsi nilivyokuta matayarisho yalivyo hapa, wenzetu wako mbele sana, wametayarisha sana. Walikuwa wananionyesha kila kitu ambacho wamefanya, kuna bendera wametayarisha, maandiko mbalimbali wametayarisha, hata namba za gari ambazo zitatumika wameweka. Kwa hiyo matayarisho yao ni makubwa, nimeridhika na kufurahi sana.
We are back, and we will always come.
Sasa soko la China tunalifungua.
Tanzania is unforgettable. It's a beautiful land. We like it.
Mbelwa Kairuki ambaye ni balozi wa Tanzania nchini China alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ladies and gentlemen, the press conference we are having today aims to spread the message about soon to begin Tour Africa, the New Horizon.
Tunakutana hapa kwa ajili ya kuwaaga kundi la kwanza la watalii ambao watajumuisha waandishi wa habari, wanamichezo, wafanyabiashara na tour operators kwa ajili ya kwenda kutembelea Tanzania.
Niwahakikishia kwamba hayawi hayawi yanatimia.
Visit Tanzania. You will never regret.
Wataondoka watalii 315, 40 ni waandishi wa habari. Matarajio yetu ni kwamba Wachina milioni 800 wataona taarifa kutoka Tanzania. Katika milioni 800 tukipata 50,000 wakaamua kuja ndani ya miaka hii miwili mitatu, inakuwa ni mafanikio makubwa.
Let's travel to Africa.
Trip of their lifetime. Tanzania unforgettable.
Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Jina langu ni Glory Makupa.
E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Yuyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019, elimu, urembo na ajira. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.